E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mbosso Khan. Tuko hapa na Mbosso Khan. Hivyo unajua Mbosso toka ametoka WCB hajawahi kuposti kitu kwenye akaunti yake Instagram. Yani toka ametoka WCB hajawahi kuposti kitu kwenye akaunti yake Instagram. Kuna mastori bwana ameposti hii na kusema kwamba Mbosso yuko wapi jamani? Hayupo kabisa, haonekani kabisa. Tangu atoke WCB hajaposti kitu chochote kwenye peji yake. Au anajipanga. Kwenye comment section huyu akaja akasema vipeperushi vinasambaa eti anatafutwa. Kwamba vipeperushi vinasambaa eti natafutwa. Nimepotea wiki imekata. Kazini sionekani. Yuko wapi huyu yuko wapi huyu? Simuni hapatikani. Yuko wapi huyu? Anatunga nyimbo, mwacheni. Huyu akaja akasema we jao kweli, mwacheni Mbosso jamani. Kwa sababu kwamba hataki tena mziki ushetani, kaenda zake kulima. Huyu akaja akasema kalime haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ameenda kuelekeza kwamba ameenda kuelekeza kwenye kilimo. Ameenda kuelekeza hapa alikuwa amesha kuwekeza kwenye kilimo. Maana wengine akili ndogo hadi wapewe maelekezo. Huyu akaja akasema kwamba yupo kwenye maombi makali sana, anajipanga aje kwa staili ipi, atakuja tu, kikubwa tumvumilieni kuliko kukurupuka ikawa kama mbio za sakafuni. Huyu akaja akasema kwamba wewe unaonaje kwani? Huyu akaja akasema hana cha kuposti, amepotea. Aliyemwambia atoke, kwani anasemaje? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mnataka posti nini sasa jamani, mbona nyie wachonganishi? Huyu akaja akasema kwamba yasije akamkuta ya Rich Mavoko, maana ukikaa kimya mashabiki wanajua umeshapotea. Anasema kwamba mshaurini jamani Mbosso wanataka, anasema kwamba washauri wa Mbosso wanataka wampe wakati mgumu sana mwanetu. Huyu akaja akasema tusubiri labda kwamba tusubiri labda njoni kufungulia digital music platform. Okay. Huyu akaja akasema kwamba soon kuna moto unaenda kuwaka. Huyu akaja akasema respect miondoko ya Kiba, kwamba miondoko ya Kiba hii. Huyu akaja akasema kwamba kazi ficha posti atakuwa kwa mganga, ngoja atoke huko ndo tutajua kama mganga wake ni mkweli au tapeli. Mara ya mwisho alikuwa anaumwa, anaangalia afya yake. Anasema kwamba mwanzo kwani kupost anasema kwamba mara ya mwisho alikuwa anaumwa, anaangalia afya yake kwanza, kwani kuposti na faida gani? Huyu akaja akasema pia kwamba ako na posti, ameficha posti zake 37.